Tunaanzia mkoani Mwanza ambako tunaelezwa kuwa wakati sekta ya uvuvi ikichangia pato la taifa kwa asilimia 2.5, Wizara ya Kilimo, Mifugo na Maendeleo ya Uvuvi imewataka wavuvi kote kujiepusha na uvuvi haramu wa samaki ili kuliepusha taifa na upotevu wa pato utokanalo na sekta hiyo. Tujiunge na mwandishi wetu Henry Kavirondo aliyeko huko mkoani Mwanza.
Akizungumza na wadau wa sekta ya uvuvi jijini Mwanza kuhusu utekelezaji wa mwongozo wa hiari wa uvuvi mdogo ulioendelevu, mkurugenzi wa idara ya maendeleo ya uvuvi nchini Fatma Sobo amesema iwapo upotevu wa pato hilo utajitokeza, hata wananchi pia wataathirika.
Tuna wavuvi wadogo wapatao kwa sasa hivi tunaweza kusema wanafika 200,000 na zaidi wanaojishughulisha na shughuli za uvuvi moja kwa moja. Pia kuna zaidi ya wananchi milioni 4 au 5 ambao wanategemea shughuli za uvuvi katika kujipatia kipato.
Mkurugenzi mtendaji wa shirika lisilokuwa la kiserikali la Emedo linalojishughulisha na uhifadhi wa mazingira, Editrudith Lukanga, amesema licha ya wadau hao kujadili ajenda mbalimbali za sekta ya uvuvi, lakini zipo kanuni na sheria 13 za kuzingatiwa.
Lengo kubwa zaidi kuweza kuhakikisha kwamba uvuvi mdogo unakuwa endelevu na unachangia katika kuleta uhakika wa chakula na hatimaye kuondoa umaskini. Kwa hiyo hatimaye mwisho wa siku tutaangalia mapungufu gani ambayo tunayo.
The last time I was here in Mwanza was in 2005. That's more than 10 years ago. And when I arrived yesterday evening, it was already dark, but I could see that there has been quite some growth in Mwanza. And I would assume that the fisheries sector has played a role in this local development.
Kisha ushauri ukatolewa licha ya sekta ya uvuvi kukabiliwa na changamoto mbalimbali.
Utekelezaji wa mwongozo huu utasaidia pia kushughulikia changamoto za uvuvi haramu unaotukabili katika ziwa kuu, katika maziwa makuu kwa maana ya ziwa Victoria, Tanganyika na Nyasa. Na mnajua kwamba serikali imeshatoa boti tatu kwa upande wa Mwanza katika kupambana na uvuvi haramu.
Henry Kavirondo, Channel 10, Mwanza.